Bado maeneo ya pwani, huku msimu wa kilimo ukiendelea kuwadia, wakulima katika kaunti ya Lamu wamehimizwa kuzingatia vigezo na maelekezo ya matumizi salama ya dawa za kunyunyizia mimea shambani. Wakizungumza wakati wa hafla ya maonyesho ya kilimo katika sehemu ya Mpeketoni, kaunti ya Lamu, washikadau katika sekta ya kilimo wanasema kwamba matumizi mabaya ya dawa za mimea kumechangia mazao kutoka kaunti ya Lamu kukosa soko humu nchini na hata kimataifa. Wakati huo huo, vijana wa Lamu walitumia fursa hiyo kwenye maonyesho hayo kuirai serikali kujenga kiwanda cha nazi ili kuongeza thamani ya zao hilo na kuwapa faida.
Mbinu bora za ukulima, ikiwemo ile tunasema safe use of agrochemicals, sababu imekuwa ni changamoto kubwa maeneo haya yetu ya Coast na hususan hapa kwetu Lamu. Tumekuwa leo ndio kilele cha sherehe hiyo, ambayo pia tutakuwa tukiunveil ama tukifanya official launching ya wale tunaita SSP Spray Service Providers, ambayo tumeweza kufundishiwa.
Tumekuja kuelimisha wananchi jinsi ya utumizi salama wa haya madawa ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mazao ambayo ni bora, mazao mengi ya kuwatosha.
Wito wangu kwa serikali, naweza sema wafungue kiwanda Lamu County. Lamu tuko na minazi mingi, lakini tulikuwa tumejua tu minazi pengine ni kutoa ile nazi kupika, lakini tumejua minazi ina vitu mingi sana ambavyo inaweza toa. Tuko na sabuni, tuko na siki, tuko na mafuta ambayo zingine ni medicinal, zingine ni ziko na products mingi sana ambazo zote zikifanyika zinakuwa faida ya kifedha.
Wale vijana wakapata na training zaidi, wakaambiwa kuna hii mambo ya nazi. Kwa hivyo nazi si kukata tu nazi kupeleka sokoni kuuza shilingi 20, kuna kuchukua ile nazi unaongeza na value kwa ile nazi. Kwa ile nazi moja unaweza pata 500.
Mtazamaji, idadi ya abiria waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Sotika hapo juzi jioni imeongezeka baada ya watu wawili kufariki wakipokea matibabu katika hospitali ya Tenwek hapo jana. Kulingana na waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir ambaye aliwatembelea manusura, amesema kuwa serikali inapanga